Wa vita vya MauMau wamezuru mji wa Kapenguria walikofungwa mashujaa na waliopigania uhuru na ukombozi wa nchi ili kuweza kutaka mpango wa kuwafidia kuharakishwa na ili kuzifaidi jamii za walioangamia. Vilevile wakiongozwa na mwenyekiti ama wakiongozwa kwenye makavazi ya Kapenguria, waathiriwa hao wamesema kuwa mpango huu wa fidia ya umma uliwekwa sahihi mwaka 2013 na aliyekuwa Rais Mwai Kibaki, na mpango huo unahusisha jamii zote zilizoathirika. Waliongezea kuwa jamii hizi zinafaa kushughulikiwa kwa kuwafidia na vilevile kuepusha na dhulma za kihistoria ambazo zimewaandama tangia uhuru kupatikana.
Public Benefit Organization that was signed in 2013 by President Kibaki, and it was made an act in 2024 by Internal Security Minister Kithure Kindiki, which forms all the organizations including Mau Mau war veterans, so that we can all benefit from that. Na wakati King alikuwa hapa, kuna jambo mfalme alisema ya kwamba whatever was given in 2013, it was a drop in the ocean. Ninaweza sema hapo ni kweli, kwa sababu yes, kuna fidia ilitokea 2013 na ilipewa tu watu 5,000. Na swali ni hili, hao watu 5,000 ndio walipigania uhuru?
We are working out around this time to give our members civic education to understand the benefits which we have in this act.
Hata wa maguka zetu walifungwa na hata walienda wengine hata wakaenda kuuliwa na wakafungwa na wakachinjwa wengine kama wanaume walichinjwa, na ukichinjwa sasa hata watasaa tena wako saa tena.
Tunaomba ya kwamba compensation iwe fikiriwe na iwe addressed ili watu wafikirie, waone raha tupu baada ya koloni kuondoka katika area hii.
Wasungu wabeberu waliondoka, na saa hii Waafrika tunajitawala, tusiwe tena na squatters ya kuendelea kuteseka.
Na ni afueni kwa baadhi ya wajane eneo la